Kuambia ukweli, katika nyimbo zangu zote ambazo nishawahi kuzitoa mimi kama solo, SHU ndo nyimbo ambayo yenye namba kubwa kuliko nyimbo yoyote Spotify, hata kwa Survive fiki. Toka nianze muziki, toka yani katika nyimbo ambayo niko solo, kiacha nyimbo ni mashirikisho na watu.
Oh, really? Kwenye streams.
Katika nyimbo ambazo niko solo ya kwangu mwenyewe, SHU ndo yenye namba kubwa kwa nyimbo yote. So na kwa vision, let's say kama sasa hivi tumetoa Happy, unaona kabisa Happy, oh, ina mwanga ya kupenda. Kwa sababu wakati tunafanya tunasema nyimbo ina potential Africa, kwa sababu tunafanya nyimbo tunasema kabisa hii nyimbo ina uwezo wa kufanya vizuri Africa.
Globally.
Yes, unaiona. Hatuanzi kwanza global sana. Unajua ukitaka kujishauri mtu wa global unaweza ukadhalilika. Sasa unaangalia unaona hii nyimbo ina potential ya kupendwa Afrika tu, ina uwezo. So lazima nifikishe huko. So tumefanya plugging, na unavyoifanya plugging unaona kabisa kama wewe inapenda, piga kwenye TV tofauti tofauti, challenges tumefanya ndani ya siku 10 tu tuna challenge 800,000.
Damn.
Unajua hivyo yani siku ile tulitoa tu imepata impression nzuri sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo inakupa mwangaza.
Yeah.
So the more unavyowekeza ndio the more itafika mbali zaidi. Kwa bahati mbaya maisha yamebadilika, sio kwa sababu tu una kipaji kiasi gani au tu eti nyimbo yako ni nzuri kiasi gani ndio itafika mbali.
Yeah. Investment.
Lazima uisukume kwa sababu zinatoka nyimbo nyingi.
Yeah.
Yeah.